Kweli tumekwama kwa sababu kama alivyomalizia Jelin ya kwamba katiba iliyoko haituakisi wananchi, haiakisi yale mambo tunayoyataka. Lakini pia asubuhi tukasikia ya kwamba katiba ni maendeleo na maendeleo yaliyopo yanaweza kulindwa na katiba. Kama katiba haiko vizuri, manake hata uchumi wakati ambao tumeufikia anaweza likatokea kundi fulani na likashusha yale maendeleo, na hivyo tukawa tumeingia katika hasara. Ila basi mwenye jukumu la kutoka katika haya matope tulikokwama ni mtu mmoja. Je, ni viongozi peke yao? Je, ni wananchi peke yao? Ni wote kwa ujumla. Inabidi tuweze kujipanga kuweza kutoka, kwa sababu hali ilivyo ni kwamba katiba mpya ni lazima ili tuweze kusonga mbele, na hivyo basi ni lazima wawepo ama tuwepo watu ambao tutaweza kuliendeleza hili gurudumu la kutoka kwenye mkwamo uliopo, na Legal Human Rights Center wameanza. Kwa maana hiyo sasa ni kwa sisi sote tuweze kuungana pamoja ili kuweza kutoka katika huu mkwamo wa hii katiba, na tuweze kupata katiba ambayo itatuakisi, katiba ambayo itaashiria maendeleo yetu ambayo tunaitarajia Tanzania iweze kuendelea kuwepo. Kwa sababu hata haya mapungufu kwa upande mwingine mimi nikayawaza tangu mwaka 77 ndio kumetokea amendment nyingi nyingi hapo katikati, na tumekuwa na katiba zile tano kama ambavyo tumejifunza tangu asubuhi, lakini karne ile ya 19 ilivyokuwa ni tofauti na karne ya 20. Sasa hivi mambo yamebadilika, tukubali tusikubali, mambo yamebadilika, teknolojia imejengeka zaidi.